Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji, napenda kuchukua fursa hii ya kuwakaribisha katika kipindi chetu cha pili, kipindi ambacho kwamba kinachozungumzia adabu za funga, ay adabu siyam. Walillahi alhamd. Katika kipindi kilichopita, ndugu mpenda mtazamaji, tulikwenda kuzungumzia swala zima la adabu za kufunga na tukafanikiwa kuzungumzia adabu moja ambayo kwamba ni adabu ya kula daku. Walillahi alhamd, tukaizungumzia kadri ya uwezo wetu tulivyoizungumzia. Kwa hivyo, ndugu mpendwa mtazamaji, ikiwa adabu kama hii ya kwanza haikuwa ni yenye kukufikia, basi itakuwa bora lau utarudia katika kile kipindi cha kwanza ili uwe ni mwenye kunufaika. Leo insha Allah biidhnillah tutaingia katika adabu ya pili katika adabu za funga. Nayo ni adabu gani? Ta'jilul fitr, kufanya haraka kufungua saumu. Hii ni moja katika adabu za kufunga au adabu za saumu. Ni mfungaji pale inapofika wakati wa kufungua ile saumu yake, atakiwa awe ni mwenye kufanya haraka kuifungua ile saumu yake. Atafanya vipi kufungua haraka? Ambatana na mimi ndugu mtazamaji, ili uwe ni wenye kujua vipi huyu mfungaji atakiwa afanye haraka kufungua ile saumu yake. Wayustahabu lisaim, na inapendekeza kwa mfungaji an yuajjila alfitra, kufanya haraka kufungua ile saumu yake. Mata tahaqqaqa ghurubi shams, pindi tu atakapokuwa na uhakika akaona ya kwamba jua tayari lishazama, akapata uhakika ya kwamba jua tayari lishafanya nini, lishakuwa ni lenye kuzama, basi pale mfungaji atakiwa awe ni mwenye kufungua ile saumu yake. Lakini maal asaf shadid, utaona baadhi ya watu sawa wako misikitini wamekaa pamoja kama inavyoeleweka, au wale wenye kufungua majumbani, utaona jua tayari lishazama, watu bado wamekaa, hawajakuwa ni wenye kufungua saumu kama ile. Kwa sababu gani? Wakwambia bwana, sisi tutasubiri mwadhini, jua lishazama. Muislamu akwambia mimi siwezi kufungua mpaka kuadhiniwe, na hii ni makosa, kama tutakavyokuja kuona kwamba hadithi nyingi zinasema ya kwamba jua likishazama tu Muislamu au mfungaji atakiwa awe ni mwenye kuifungua ile saumu yake. Lakini utaona jua lishazama bado hakujaadhiniwa, watu wamekaa bado wanasubiri. Hii itakuwa ni khilafu sunna, tutakuwa tunakwenda kinyume na maamrisho, kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio nakumbuka kama sijakosea, mwaka jana Kuna bwana mmoja alitoa klipu yake akasema hawa jamaa wanakuwa ni wenye kuwafungusha watu, kuwafungusha zile saumu zao mapema, wanawaharibia saumu zao. Kwa sababu gani? Aliwahi kupata hadithi kama hii au mafundisho kama haya ya kufanya haraka kufungua saumu pindi jua linapozama. Akasema hawa bwana wanakuwa ni wenye kuwafungulisha watu mapema kabla ya wakati. Walillahi alhamd, kukatokea mmoja katika ikhwa, Allah amhifadhi, akamrekebisha yale maneno yake. Na leo insha Allah tutataka tuangalie dalili zinazotuonyesha ya kwamba jua likishazama tu Muislam atakiwa awe ni mwenye kufungua ile saumu yake. Hadithi iliyosimuliwa na Sahal bin Saad simulia anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, la yazalu nnasu bikhairi, watu bado watakuwa katika kheri. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba watu bado watakuwa katika kheri. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kusema hivi ya kwamba watu bado watakuwa katika kheri? Akaendelea kusema maajalu lfitra, madamu wanafanya haraka kufungua zile saumu zao. Hii hadithi yatuonesha ya kwamba kule kufungua mapema baada ya kuhakikisha ya kwamba jua tayari lishazama, mfungaji akawa ni mwenye kufungua, basi asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa yuko katika kheri. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Ndugu mpendwa mtazamaji, hii hadithi inatuonyesha ya kwamba kuna umuhimu wa mfungaji kuwa ni mwenye kufanya haraka kufungua ile saumu yake pindi atakapokuwa na uhakika ya kwamba jua tayari lishazama, sawa kumeadhiniwa au bado hakujaadhiniwa. Midhali jua tayari lishazama, basi mfungaji atakiwa awe ni mwenye kuifungua ile saumu yake. Tusikizeni Imam An-Nawawi asemaje kuhusiana na mafunzo kama haya ya kufungua mapema au kufanya haraka kufungua saumu. Asema Imam An-Nawawi, fihi hathu ala ta'jilihi ba'da tahaqquqi ghurubi shams. Asema Imam An-Nawawi, katika hadithi kama hii kuna himizo ambalo kwamba ni himizo la kufanya haraka kufungua ile saumu yake baada ya kuhakikisha ya kwamba jua tayari lishazama. Bimaana yule mfungaji akishaona ya kwamba au akishahakikisha ya kwamba jua tayari lishazama, basi atakiwa pale pale awe ni mwenye kufungua saumu yake. Wa maanahu, asema Imam An-Nawawi, na maana yake la yazalu amru al-ummati muntadhiman wa hum bi khairin madamu muhafidhina ala hadhihi sunna. Maneno mazuri ya Imam An-Nawawi, asema na maana ya hii hadithi ambayo kwamba aliyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kusema la yazalu nnas bi khair ma ajalu alfitra. Imam An-Nawawi rahimahullahu asema maana yake ni kwamba watu bado watakuwa au umma Bado utakuwa katika mambo ya kufanya nini, muntadhima, ya kujiwekea nidhamu. Wa hum bikhairin, na wao wako katika khairi. Kwa sababu gani? Madamu muhafidhina ala hadhihi sunna, madamu wanakuwa ni wenye kuhifadhi sunna kama hii, madamu wanakuwa ni wenye kuitekeleza sunna kama hii ya kufungua baada ya kuhakikisha ya kwamba jua tayari lishazama, akawa Muislamu au mfungaji ni mwenye kuifungua saumu kama ile. Tayib, akaendelea kusema Imam An-Nawawi, wa idha akharuhu, na pindi watakapoichelewesha kule kufungua ile saumu yake, jua tayari lishazama, yule mfungaji bado hajakuwa ni mwenye kuifungua ile saumu yake, basi Imam An-Nawawi asema atakapofanya hivyo, yani kuchelewesha kule kufungua saumu yake, asema kana dhalika alamatu ala fasadi yakauna fihi, kufanya kitendo kama hiki cha kuchelewesha kufungua ile saumu yako inakuwa ni alama ya kupatikana ufisadi ndani yake. Bimaana utakapokuwa ni mwenye kuchelewa kuifungua ile saumu yako, utakuwa au itakuwa ni moja katika alama ya kupatikana ufisadi. Ndugu mpendwa mtazamaji, haya ndiyo maneno ya Imam An-Nawawi kutuwekea taalik kuhusiana na hii hadithi iliyopokelewa na Sahal bin Saad. Ameitilia nguvu ya kusema ya kwamba ni pale mtu atakapokuwa ashahakikisha ya kwamba jua lishazama, basi pale pale atakiwa awe ni mwenye kuifungua ile saumu yake. Tukiingia katika hadithi nyingine ya kutuonyesha ya kwamba kuna ulazimu wa mfungaji kufungua pindi atakapokuwa na uhakika ya kwamba jua tayari lishazama, awe ni mwenye kuifungua saumu ile. Hadithi inapatikana katika Muslim. Asimulia Aisha radhiyallahu anha, asimulia asema, suilat ani rajulun min ashabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa nana Aisha radhiyallahu anha kuhusiana na bwana au mtu katika masahaba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo kwamba sahaba kama huyu alikuwa ni Abdullahi bin Mas'ud. Aliulizwa kuhusu mtu kama huyu au sahaba kama huyu, yani hapa nana Aisha radhiyallahu anha aliulizwa kuhusu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Aliulizwa nini? Yuajjilu al-maghrib wal-iftar. Sahaba kama huyu alikuwa akifanya haraka kuiswali swala ya magharibi, na vile vile alikuwa ni mwenye kufanya haraka kufungua saumu yake. Faqalat Aisha radhiyallahu anha, akasema, tusikizeni kwa makini, haswa kwa wale ndugu zetu ambao kwamba wanakuwa ni wenye kututuhumu wa kusema kwamba hawa wanawafunguza watu mapema. Angalia mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni upi? Asema Mama Aisha radhiyallahu anha baada ya kuulizwa kuhusiana na sahaba kama huyu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, annahu kana yuajilu al-maghrib wal iftar, alikuwa sahaba kama huyu akifanya haraka kuswali swala ya magharibi na vile vile alikuwa ni mwenye kufanya haraka kufungua saumu yake. Akasema Mama Aisha radhiyallahu anha, hakadha, hivi ndivyo kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yasna. Asema Mama Aisha radhiyallahu anha, Ya kwamba hivi alivyofanya as-sahabiyu al-jalil Abdullah ibn Mas'ud ndivyo vile vile alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tizama ndugu mpendwa mtazamaji, ni vipi masahaba ridwanullahi alayhi walivyokuwa na himma, walivyokuwa na pupa ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya kufuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila anachokifanya Bwana Mtume na wao walikuwa ni wenye kukifanya. Leo hii ukimwambia mtu kuhusu kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akwambia hiyo ni sunna tu, ukifanya ukiacha hupati madhambi, kwa hivyo ni sunna tu. Subhanallah, masahaba hawakuwa ni wenye kusema kwamba hii ni sunna tu hatuifanyi, la. Midhali walikuwa wakimuona Bwana Mtume akilifanya na wao wanakuwa ni wenye kulifanya. Kwa sababu gani? Mahabbatuhu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni mahaba yao kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha leo twadai sisi twampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilhali tuko mbali na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumpenda kwetu inakuwa tu ni kumpenda kwa midomo, na mapenzi yetu yanakwenda kimsimu baada ya msimu. Huko si kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumpenda ni kufuata mwenendo aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuwa akimuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya haraka kuswali swala ya magharibi, na vile vile alikuwa akifanya haraka kufungua ile saumu yake pindi tu akishaona ya kwamba jua tayari lishazama. Alikuwa ni mwenye kuadhini na kuswali swala ya magharibi baada ya kwamba washahakikisha ya kwamba jua limezama. Na vile vile upande wa saumu, wakishaona ya kwamba jua limezama, wanakuwa ni wenye kufungua saumu zao. Tayib, asema Imam Al-Hafidh, ittafaqa al-ulama ala anna mahalla dhalika idha tahaqqaqa ghurub ash-shams. Al-Imam Hafidh asema waliafikiana wanazuoni kwamba swala kama hili la kufanya haraka kufungua saumu ni pale mfungaji atakapokuwa ashahakikisha ya kwamba jua limezama, biruyati, kwa kuona yeye mwenyewe, bimaana yeye mwenyewe ameshuhudia kwamba jua limeshazama, pale atakiwa afungue saumu yake, au biikhbar adlaini, au akapata habari kwa watu wawili ambao kwamba ni waadilifu. Wakaja mabwana wawili ambao bwana, jua tayari lishazama, na akawa anawajua kwamba watu kama hawa ni watu waadilifu, basi pale watakiwa pia vile vile kufungua saumu yake. Wakadha adlun wahid, na vile vile hata kama pia atakuja mtu mmoja ambaye kwamba ni muadilifu akasema, jamaa, mwajua kunani, jua tayari lishazama, kwa hivyo tufungue ni saumu, na watu wakawa wanamjua huyu bwana ni muadilifu, basi pale watakiwa wafungue ile saumu yake. Maneno kama haya utayapata katika Fathul Bari Sharh Hadith ya namba 1957, na vile vile utayapata katika kitabu cha Sharh Mumti' mjalid wa 6 safha 267. Ndugu mpendwa mtazamaji, hizi ndizo adilla za kuonesha ya kwamba mfungaji atakiwa awe ni mwenye kufanya haraka kufungua ile saumu yake. Na tumeona ya kwamba kule kufanya haraka si kwamba tu Akurupukwe awe ni mwenye kufungua somo yake. La, ni mpaka ahakikishe ya kwamba jua limezama na akapata uhakika ya kwamba ni kweli jua limezama na bado hakujaadhiniwa, au pakaja waadilifu wawili wakasema ya kwamba jua limezama, au akaja mwadilifu mmoja akasema kwamba jua limezama na bado miadhini hayajaadhiniwa, basi tutatakiwa tufungue zile saumu zetu. Lakini tangu kukulia kwetu tuna maneno tuyasema, na haya maneno ndiyo yametupelekea mpaka sunna kama hii ya kufanya haraka kufungua saum imepotea. Nayo ni maneno gani? Ni pale tunaposema twafungua mwadhini, twafungua mwadhini. Suali ni kwamba wewe umefunga saumu au umefunga mwadhini? Bila shaka umefunga saumu. Kwa hivyo usawa ni kwamba mimi nafungua saumu badala ya kusema nafungua mwadhini. Kule kusema sisi kwetu twafungua mwadhini, ndio pale jua likishazama tu hatui ni wenye kufungua, twangoja mpaka kuadhiniwe. Kukishaadhiniwa ndio twafungua, ndio pale anasema twafungua mwadhini. La, usawa ni kusema kwamba twafungua saumu. Hii ndivyo mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kusema twafungua mwadhini, hiyo siyo maneno ya sawa, kwa sababu mwadhini ni moja katika alama ya kuonesha ya kwamba wakati wa swala umeingia. Lakini kuna baadhi ya misikiti utaona jua tayari lishazama, lakini bado hawajakuwa ni wenye kuadhini. Na kuna baadhi ya misikiti jua likishazama tu pale pale wanakuwa ni wenye kuadhini. Kwa hivyo, ndugu mpendwa mtazamaji, ni wewe mwenyewe uwe na uhakika ya kwamba ukishaona ya kwamba jua limezama, si lazima usubiri mwadhini. Midhali tayari jua lishazama, basi pale pale, ndugu mpendwa, watakiwa uwe ni mwenye kufanya nini? Kuwa ni mwenye kufungua ile saumu yako. Kwa hivyo, ndugu mpendwa mtazamaji, mpaka hapa tutoshekeni na hii adabu ya pili miongoni mwa adabu za funga, nayo ni kufanya haraka kufungua saumu zetu. Ikiwa nitakuwa nimepata, basi itakuwa ni taufik kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na lao nitakuwa nimekosea au nimekosa sehemu, basi itakuwa ni katika mapungufu yangu na vile vile uchache wa ilmu yangu. Mpaka hapa tukutane katika kipindi cha tatu cha kuzungumzia adabu za kufunga. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khair.